FM kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 12:15 tunakuwa pamoja katika ripoti ya leo. Basi nami bila kupoteza wakati, moja kwa moja tena nikufahamishe katika kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Ombeni anasema ni taharuki kwa sasa hivi, mambo jinsi yanavyokwenda. Napata kwa kasi sana mambo yanavyoendelea katika ndoa yangu. Nakumbuka majira ya amani ambayo tuliishi mimi pamoja na mke wangu, na yakumbuka sana nyakati zile ambazo mke wangu aliithamini kazi inayofanya, aliiheshimu pia, na aliona ni kazi ya thamani kwa sababu ilitupa chakula, ilitupa fedha kwa ajili ya kuweza kulipa kodi na mahitaji mengine ambayo tulikuwa tunahitaji. Lakini sasa mke wangu anafanya kazi na mshahara anaolipwa si haba, tofauti na mimi ambao nalipwa. Sisi ruti zetu pale unaposafiri ndo kuna marupurupu zaidi, lakini mishahara sio kihivo. Lakini pia kazi anayofanya imempa umaarufu, sasa hivi anajulikana. Hata simu yake iko busy sana. Mavazi sasa hivi amebadilika, iko smart zaidi. Nywele zake muda wote ni zenye kung'aa. Anakuwa na mahitaji mengi zaidi ambayo mimi pengine ni ngumu kuweza kumhudumia kwa yote. Lakini huyu bado ni mke wangu, bado na nafasi hata katika umaarufu aliokuwa nao. Na mara zote nilikuwa namwambia ni kweli mke wangu umekuwa maarufu, lakini mimi nakuona ni yule yule, na wewe unatakiwa unione mimi ni yule yule, yani sina mabadiliko yoyote. Lakini haikuwa rahisi, mambo yalizidi kubadilika. Mama anasema mke wangu kunitamkia sentensi anataka talaka ni sentensi nzito sana. Anataka maisha yake sasa. Naona tunazidi kugombana kila siku, hatuna maelewano. Ombeni anasema nilikuwa namwambia mke wangu nikisema naonekana mbaya, kwa hiyo unataka talaka. Lakini kwa nini kuwaza mambo ya talaka mbali kiasi hicho? Akiniambia anaona tunaenda katika njia tofauti, yani anachowaza yeye ni tofauti na mimi nachowaza. Akiona kama mimi nachelewa sana kwenye mambo ambayo yeye anayawaza kwa haraka sana. Anasema ndugu yetu anaitwa Ombeni. Ombeni anasema nyakati katika migogoro ambayo tulikuwa na mke wangu, bado tulikuwa tunaendelea kufanya shughuli zetu kama kawaida. Ina maana yeye anatoka anaenda kazini na mimi natoka naenda kwenye mihangaiko kama kawaida. Nilikuwa nimepata safari ambayo ni safari ndefu, inaweza ikanichukua pengine hata mwezi mmoja nisiwe nyumbani. Nilimwaga mke wangu nikamwambia mke wangu, nenda safari, inaweza ikanichukua mwezi mmoja. Naamini safari hii inaweza ikawa na neema kwa mazingira ya safari ilivyokuwa. Nikamwambia endelea kujitafakari, nikirudi tuweze kutengeneza mazingira mazuri ya ndoa yetu, turejeshe amani iliyopotea. Tulizungumza vyema na akaniambia hakuna shida, uende salama. Tuliongea hivyo. Basi nakumbuka nami niliweza kuanza safari yangu, na kweli ilinichukua muda mrefu, ni tofauti hata nilivyowaza mwezi mmoja. Ilikuwa ni mwezi na kama wiki mbili nikiwa nipo safari. Lakini majira yote nilikuwa natamani kuweza kuzungumza na mke wangu. Lakini niseme mke wangu sio kama yule wa mwanzo, kuna mabadiliko makubwa sana. Najitahidi kuyavaa, najitahidi niyabebe, lakini nakuta moyo wangu unashindwa kuyabeba. Kuna wakati mwingine najikuta nazungumza maneno mabaya kwa sababu nasikia mahangaiko ndani ya moyo. Nakumbuka nyakati za nyuma nilikuwa naheshimu sana ndoa yangu, jinsi ambavyo nampenda mke wangu na ninavyoishi naye, sikuwa na gap lolote la kuhitaji mwanamke mwingine yoyote. Lakini kwa maisha ya migogoro ambayo ilikuwepo, nikajikuta hata wakati mwingine nasema nitafute mwanamke wa kunipa tu starehe. Maana kulikuwa na masharti hata ya kuweza kufanya tendo la ndoa na mke wangu. Ile haki ambayo nilikuwa naipata mwanzo siipati tena. Yaani napangiwa na ratiba. Kwa nikajikuta hata katika kwenda kwangu huko, basi na mimi naendelea na maisha mengine, lakini nikwambia haikuweza kufuta wala kuondoa upendo ambao nilikuwa nao kwa mke wangu. Bado na upendo mkubwa sana. Pengine nafanya haya kwa hasira, lakini bado mwanamke huyu ana nafasi kubwa sana katika moyo wangu.
Ombeni anasema basi siku ilifika na mimi kuweza kurejea. Ombeni anasema nilipoweza kurejea nyumbani sikuweza kumkuta mke wangu, na nilivyoweza kumtafuta aliniambia kwamba yupo kanisani, na kanisani huko anafanya mkesha. Nikamwambia mke wangu hatujaonana, yani angalia hatujaonana muda sasa. Unawezaje kuona mkesha ni muhimu kuliko mimi hapa mke wako, kuliko mimi hapa mme wako? Akaniambia kama umevumilia muda wote huo unashindwa kuvumilia usiku mmoja? Hebu niache bwana, mimi niweze kumtafuta Mungu wangu. Ndivyo alivyoweza kuniambia. Sikuwa na namna nyingine, nilikuwa nimemmisi sana. Lakini sasa hivi atakachokisema hicho ndicho anataka kiwe. Hataki habari za kubishiwa. Unabisha nini? Yaani unaongea kitu gani? Yuko hivyo, ni mtu wa amri kwa sasa hivi. Ombeni anasema basi nilivumilia, na kweli alipokuja nilikuwa na shauku, unajua una shauku na mke wako umemisi, lakini yeye niliona kawaida. Sentensi ya kuchoka kwake ina nafasi sana. Unajua sasa nimekaa ni muda, unawezaje kuweza tena kuendelea kuniambia umechoka kwamba hatuwezi kushiriki tendo la ndoa? Inanipa mashaka, namwambia kuna nini kinachoendelea? Yani kuna nini? Ananiambia tatizo wewe, yani unaona mapenzi ndo kila kitu katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo nikikwambia nimechoka kwamba tusipofanya hicho kitendo unaona kama nakosea sana. Haiko hivyo, hiki si chakula kwamba ukikosa unakufa. Maneno kama hayo pia aliweza kuniambia mke wangu katika majira ambayo nimemmisi sana, maana nimekuwa naye mbali. Lakini niseme nini, ni maisha ambayo naendelea kuyavaa sasa hivi kwa sababu ndio maisha ambayo naanza kuyaishi sasa. Yani naishi kila siku nikiamka na yakutana nayo. Siku niliruhusu ziweze kusogea. Ombeni anasema nakumbuka siku moja. Nakumbuka hiyo siku mke wangu aliniambia kuna kazi ofisini. Na ni kazi nzito kwa sababu sijui kuna mitambo ameleta, sijui wanaongeza coverage sijui ya redio yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wamechaguliwa special, anaweza akajikuta anakuwa yuko busy sana kazini. Na mimi alichoniambia, akaniambia tu anakuwa anasimamia, kwa hiyo sio kwamba atakuwa anamsikia akizungumza hewani. Kwa hiyo amepewa majukumu ya kuweza kusimamia. Mke wangu aliondoka siku hiyo aliponiambia. Siku ya kwanza ilipita, siku ya pili kuna muda anapiga tu simu, anapokea, anaongea. Namwambia sasa basi hata nije nikuone. Anasema hapana, yani niko busy na kazi. Ndivyo mke wangu aliniambia kwamba yuko busy na kazi na inabidi aweze kufanya hizo kazi kwa sababu ni majukumu ya kazi. Lakini nikawa napata shida, nikawa napata mashaka, kuna mambo hayako sawa, haiwezekani. Lazima niweze kufuatilia, haiwezekani. Mke wa mtu hata kama inawezekanaje alale huko kazini siku tatu? Anatuambia haya ndugu yetu anaitwa Ombeni. Ombeni ni Mtanzania mwenzetu na anashare haya nasi tuweze kujifunza nasi katika maisha ambayo tunaishi sasa. Basi mimi nitakupa dakika chache kama kawaida katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ikiwa ni chungu cha 15 uweze kupata nafasi ya kusikia ujumbe huu, alafu nitarejea na tutaendelea moja kwa moja na mkasa wetu wa ndugu yetu anaitwa Ombeni.
Ramadhan inaletwa kwenu na Vodacom.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi, anapokufa mwanadamu basi matendo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni sadaka yenye kuendelea. Ina maana labda ulikuwa umejenga msikiti, watu wanaswali pale, kwa hiyo ni sadaka yenye kuendelea. Ya pili, sadaqatin jaria au ilmu yuntafiu bihi, au elimu ambayo watu wanapata manufaa nayo. Umemfundisha mtu elimu, analisha familia yake kupitia na hiyo elimu, basi wewe unaendelea kupata malipo yako. Lakini cha mwisho, waladin swaleh, mtoto mwema ambaye anayemwombea.
Sasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan ni jambo jema sana kuweza kuwakumbuka wale wote ambao walifariki kwa kuwasomea dua, kwa kuwatakia maghfira, ili mradi Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwasamehe na kuwapunguzia adhabu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تلقى السعادة قم للعبادة، تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.
Ramadhan Karim. Ramadhan imeletwa kwenu na Vodacom.
Sindikiza mfungo wa Ramadhan na huduma bomba kutoka Vodacom. Jipime ujuzi wako wa Qur'an na dini ya Kiislamu kwa kujibu maswali ya dini na Vodacom Madrasa. Unavyozidi kucheza na kupatia maswali, ndiyo unavyojikusanyia pointi zitakazokuweka katika nafasi ya kujishindia bando. Kupata huduma hii, tuma neno madrasa kwenda 15599 na utatozwa shilingi 150 tu kwa swali. Pia endelea kufurahia mfungo na bando la hisani linalokuwezesha kupata vifurushi mbalimbali vyenye dakika, MB na SMS, nukuu za Qur'an na video za sauti za Kiislamu na huduma nyingine nzuri za Kiislamu kama ukumbusho wa muda wa swala kwa njia ya SMS na mengine mengi zaidi. Kujiunga na bando hili, piga nyota 149 nyota 01 nyota 22 alama ya reli. Vodacom inakutakia mfungo mwema wa Ramadhan. Ramadhan Karim.
Vodacom, pamoja tunaweza.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Sawa, asante sana kwa kusikiliza ujumbe huu, nami nikukumbusha kuhusiana na bando la Vodacom Hisani, bando ambalo ni muhimu sana katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mfungo wetu. Basi tukiwa tunapata ile bando linatusindikiza vyema katika mfungo wetu, kwa sababu kwanza gharama yake ni nafuu, lakini pia linakuwezesha kupata vifurushi, kupata muda wa maongezi, kupata nukuu za Qur'ani, kupata video, kupata pia sauti za Kiislamu na huduma nyingi nzuri za Kiislamu ambazo zinakuwa kama ukumbusho wa swala kwa njia ya SMS. Ni rahisi sana kuweza kupata bando la hisani. Unapiga nyota 149 nyota 01 nyota 22 reli na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Vodacom, pamoja tunaweza. Mkasa katika msimu huu tuliokuwa nao wa ndugu yetu anaitwa Ombeni, akiendelea kushia nasi katika mengi ambayo amepitia katika safari ya maisha yake. Ombeni anasema niliweza kufuatilia nini hasa ambacho kinaendelea. Yaani sasa hivi siwezi nikazungumza lugha kama mwanaume nikapata nafasi ya kusikilizwa. Yaani mimi kila kitu naonekana kama nazungumza mwanaume ambaye hana ufahamu na hana elimu, sina fedha, yani sina kitu naweza nikazungumza kwa sasa hivi kwa mke wangu. Sielewi hata ni elimu, sielewi hata ni makundi mabaya, sielewi hata kuna mwanaume amenipika kwa kiwango hicho, sielewi. Lakini niseme mke wangu bado alizidi kwenda kanisani, lakini pia bado alikuwa ni mwanakwaya mzuri sana mwenye kutegemewa. Haya anayonifanyia hata nikizungumza ni ngumu mtu kuweza kuyaamini. Hata marafiki zangu wa karibu wanaonifahamu wananikatalia, haiwezekani kwa mtu huyu, kwa jinsi alivyo na muonekano wa mtu mwema na sahihi sana. Niliyabeba hayo yote, lakini nilisema kama mwanaume sitakiwi kukaa, lazima nifuatilie. Ombeni anasema nilikuja kugundua mke wangu kumbe wala hakuwa kazini, maana kazini alikuwa amepewa off ya siku 3. Nikapewa off ya siku 3. Kwa hiyo zile siku 3 za off anadanganya mimi ya kwamba yuko kazini, kumbe hayuko kazini, yupo katika mambo yake. Nakumbuka tukazozana sana baada ya mimi kugundua hilo. Akaniambia, kwa hiyo unaniona mimi ni mwanamke muhuni, yani kwamba nakuwa na wanaume wengine. Nikamwambia sasa kama sio hivyo, kwa nini unidanganye, uniambie kwamba umepewa majukumu ofisini na wakati uko off siku 3? Ina maana ulikuwa siku zote wapi? Na nakupigia unasema uko ofisini. Basi napozungumza Sendesiwa anasema ngoja nikwambie, kama unaniona mimi nimekuwa mwanamke muhuni, nipe talaka yangu. Basi akisha niambia kuhusu habari za talaka na kuwa naogopa. Naambia tunazungumza haya, kwa nini unaanza kuzungumza mambo ya talaka? Ilinipa shida sana. Sio hayo tu, mke wangu yako majira aliweza kunipigia simu Akiniambia mimi nimeondoka kikazi. Namwambia mbona hujaniambia? Hakuna safari naweza nikafanya bila kumjulisha mke wangu. Unawezaje kuondoka hata kama ni kikazi bila kuniambia? Ananiambia nimeondoka kwa sababu imekuwa ni emergency. Ameenda wapi? Yuko nje ya Tanzania. Namwambia mke wangu, hivi inawezaje kuwa emergency? Mimi huyo mwanamke namjua. Nimekutana naye tukiwa tuko Mbeya. Nimekutana naye akiwa ni msichana mwenye kuimba kwaya, hana mwelekeo wote wa maisha. Yaani anawezaje kuniambia kana kwamba mimi basi sijasoma kabisa, yani sijui niko sifuri. Mimi nafanya kazi ya usafirishaji, ni asafiri. Najua prosesi za kutoka nje ya Tanzania. Inawezaje kuwa kwa ghafla? Ina maana ni mtu ambaye alikuwa ameshajipanga. Amejipanga katika kutafuta passport, amejipanga katika hiki, ina maana hiyo ni ratiba ilikuwepo. Nilidanganywa, moyo wangu ulizidi kuwa na ganzi. Kwa nini mwanamke huyu ananitenda haya? Ninapoanza kuzungumza ananiambia bwana, nipe talaka yangu. Nakumbuka sana. Ombeni anasema majira ambayo mke wangu alikuwa amesafiri na kwenda nje ya Tanzania, aliporudi aliniambia, Ombeni, wewe ni mwanaume king'ang'anizi sana, naomba uniache, naomba unipe talaka yangu. Ninakumbuka niliumia sana. Nikamwambia kosa langu liko wapi? Ni wapi nilipokosea? Nilikosea kuweza kukupa elimu? Umeenda, elimu imekufungua zaidi, mimi nimekuwa bado nipo katika mitazamo duni, ndio maana sasa hivi siwezi kuwa daraja moja na wewe. Kosa langu ni kukuruhusu ufanye kazi au wapi nilipokosea? Akaniambia ukizidi kuyafikiria hayo unaumiza kichwa chako. Nachotaka ni talaka yangu. Nikamwambia kwa mfano unataka talaka yako, yani mimi nimekuumiza wapi? Akiniambia kwani wewe mtakatifu? Na ni kweli mimi sio mtakatifu, mimi sio malaika. Mimi ni mwanaume mwenye mapungufu yangu mengi tu. Tena na mapungufu mengi sana tu. Sijakamilika. Lakini kwa nini haya tunayoyapitia yawe sababu ya ndoa yetu kuvunjika? Yaani kuna majira mengine namwomba msamaha mke wangu wakati yeye ndo amekosea. Yaani nimekuwa mjinga, nimekuwa mpumbavu kwa kiwango ambacho natetea hii ndoa kwa sababu nampenda huyu mwanamke, maelezo hakuna. Lakini Ombeni anasema kwa awamu hii mke wangu alisema sitaki tena. Ombeni anasema nasikitika kwa sababu mke wangu alimpata mwanaume mwenye uchumi mzuri zaidi yangu. Naumia sana. Ombeni anasema mke wangu amempata mwanaume msomi kuliko mimi. Mimi ni dereva tu. Tena ni fundi magari. Na sio fundi kwamba na gereji yangu, hapana. Nimeajiriwa tu sehemu. Na bangaiza hapa nilipo hatujafanikiwa kuweza kujenga. Hatujafanikiwa, sijaweza kumnunulia gari mwanamke huyu, au hata tu gari ya familia hatuna. Napata fedha kujikimu. Na nilikuwa naamini mimi pamoja naye tunaweza tukashikamana tukafanya maendeleo. Ombeni anasema naumia sana na azidi kuumia pale ambapo naona mwanamke niliyempenda anaondoka katika mikono yangu kwa sababu ya nafasi aliyokuwa nayo kwa sasa hivi. Lazima awe na mwanaume ambaye yuko na level yake. Niliweza kulalamika sana kuhusiana na swala hili. Rafiki yangu mmoja aliniambia, ukiona umefika hatua ambayo mwenzio anataka talaka na umekaa umejitahidi sana kuweza kusuluhisha hilo tatizo, lakini bado anang'ang'ania talaka, muachilie aende, mpe muda kwanza. Wakati mwingine mwanamke anaweza akafikiri alipo sio sahihi, kule anakoenda ndiko sahihi. Mwache aende. Akienda anaweza kukutana na hali tofauti na akakumbuka huku wewe ni mwanaume ambaye umemwonyesha upendo wa dhati pamoja na umaskini wako, lakini wewe ndio umemsomesha. Kiukweli ilifika hatua niliweza kunyamaza afanye anachotaka.
Mke wangu aliweza kuondoka, na mke wangu nikapata taarifa ameacha kazi. Mwanaume huyu aliyempata anataka asimamie kazi zake. Mimi nimepokonywa mwanamke katika mikono yangu na mwanaume ambaye ndo anamfaa mke wangu kuliko mimi. Ombeni anasema basi haya yalizidi kuumiza moyo wangu katika kiwango kikubwa sana. Nilizidi kukubaliana na hali katika kuendelea kumpa muda mke wangu. Lakini majira hayo yote mimi nilikuwa nikienda kulalamika kwa mchungaji. Nikamwambia mchungaji, tazama, mke wangu amebadili laini zote na anaponitafuta kwa simu nyingine anachotaka ni talaka. Najiuliza sana. Nilishauriwa na watu nimpe mke wangu talaka, lakini nilikataa kuweza kutoa talaka. Nakumbuka mpaka mwaka ulipita toka mwanamke huyu alipoondoka, na alichokuwa anataka ni talaka yake tu. Kaenda mpaka mwaka wa pili, yani hapo bado naishi mwenyewe, lakini mwanamke akinitafuta anataka talaka yake. Nakumbuka siku moja akaniambia, kwa hiyo unang'ang'ania talaka, unang'ang'ania hunipi talaka ili uharibu mipango yangu, unataka niishi nisiolewe, unataka niishi kwa sababu wewe unataka niishi hivyo. Hapana, utatoa talaka yangu. Si umegoma kutoa katika hali ya kawaida, unataka vita, utatoa talaka yangu. Mke wangu alisema hivyo, mimi nikamwona mpuuzi. Nikamwambia wewe ni limbukeni, wewe ni mwanamke limbukeni, elimu uliyopata kidogo imekufanya umekuwa zuzu. Tulijibizana majibu makali sana, lakini nakumbuka haya katika maisha yangu. Ombeni anasema ninakumbuka siku moja nilikuwa nimepata safari ya kwenda nje ya Tanzania, ilikuwa ni Kongo. Wakati narejea nimefika katika mipaka ya Tanzania, simu yangu iliita mkononi, lakini namba ilikuwa ni ngeni. Nilipopokea huyu mtu aliweza kujitambulisha, lakini mimi nikawa simfahamu. Akasema najua unifahamu, lakini wewe unaitwa Ombeni fulani fulani. Nikasema ni kweli, na hivi ninavyozungumza umetoka Kongo ndo unarudi sasa Tanzania. Nikamwambia ni kweli, nimekupigia. Mimi ni mtu mwema tu, kuna jambo nataka nikwambie. Jambo hili nalokuambia libaki kuwa siri ya moyo wako, usimweleze mtu yoyote. Mtu huyu ambaye sikujua ni nani, kwa nini amenipigia simu, aliniambia hivi: mimi katika maisha yangu nimewahi kuwa mtu mbaya sana, mtu mwenye kufanya mambo mabaya. Na nimekupigia hii simu nikuambie jambo linaweza likakusaidia kwenye maisha yako. Ombeni anasema basi nikiwa na mshangao, simu ya namna hii mimi sijaipokea, ya mtu kuniambia maneno ya utangulizi kama haya sijawahi pokea. Ndipo alipoweza kunieleza mambo ambayo pengine yamenisukuma mimi niweze kukueleza haya katika yale niliyoyapitia kwenye sehemu ya maisha yangu. Anaitwa Ombeni. Asante kwa kunipa nafasi leo kunisikiliza. Kesho tuungane pamoja katika mwendelezo wa mkasa wa ndugu yetu anaitwa Ombeni. Inawezekana episode ya kwanza na ya pili umekosa. Unaweza EFM kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 12:15 tunakuwa pamoja katika ripoti ya leo. Basi nami bila kupoteza wakati, moja kwa moja tuende nikufahamishe katika kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Ombeni anasema ni taharuki kwa sasa hivi, mambo jinsi yanavyokwenda. Napata kwa kasi sana mambo yanavyoendelea katika ndoa yangu. Nakumbuka majira ya amani ambayo tuliishi mimi pamoja na mke wangu, na yakumbuka sana nyakati zile ambazo mke wangu aliithamini kazi inayofanya, aliiheshimu pia, na aliona ni kazi ya thamani kwa sababu ilitupa chakula, ilitupa fedha kwa ajili ya kuweza kulipa kodi na mahitaji mengine ambayo tulikuwa tunahitaji.
Lakini sasa mke wangu anafanya kazi na mshahara anaolipwa si haba, tofauti na mimi ambao nalipwa. Sisi ruti zetu pale unaposafiri ndo kuna marupurupu zaidi, lakini mishahara sio kihivo. Lakini pia kazi anayofanya imempa umaarufu, sasa hivi anajulikana, hata simu yake iko busy sana, na vazi sasa hivi amebadilika, iko smart zaidi, nywele zake muda wote ni zenye kung'aa, anakuwa na mahitaji mengi zaidi ambayo mimi pengine ni ngumu kuweza kumhudumia kwa yote. Lakini huyu bado ni mke wangu, bado na nafasi hata katika umaarufu aliokuwa nao. Na mara zote nilikuwa namwambia ni kweli mke wangu umekuwa maarufu, lakini mimi nakuona ni yule yule, na wewe unatakiwa unione mimi ni yule yule, yani sina mabadiliko yoyote. Lakini haikuwa rahisi, mambo yalizidi kubadilika. Mama anasema mke wangu kunitamkia sentensi anataka talaka ni sentensi nzito sana. Anataka.